Uchochezi wote rais wao Arafati wamuulize kaongea kauli gani? Sisi Simba Sports tunatetea taifa. Ujue Simba angechukua ubingwa hadi nyinyi waandishi wote mngeheshimika Tanzania nzima. Unakijua kwa kitu?
Unajua.
Kwa hiyo hawa ni wahujumu uchumi. Wamehujumu Simba sichukua ubingwa. Kwa hiyo hawa ni watu watakao kuishi kwenye nchi. Na ndio maana wana Simba tulishikwa na hasira.
Kamaliza.
Bado sijaongea Baraka. Sisi tumeshikwa na hasira.
Ongea Mandala.
Sisi tuna uchungu.
Ongea.
Umeona mashabiki wa Yanga? Kwanza sasa hatutaki ndugu na Yanga.
Umeona?
Cha kwanza.
Mnauvunja rasmi.
Ngoja.
Umeona?
Hataki urafiki. Hawezi kuwa na ndugu anaenda kuchongea ili uliwe. Huyo ndugu. Huyo ndugu.
Umeona sasa?
Yaani wewe ndugu yangu, unaenda kumfuata mwanangu, unaenda kumpa mbinu mimi nife, wewe ndugu.
Umeona? Haya, zamu yangu.
Dawa yake chali.
Haya, zamu yangu. Anakataa leo ndugu na mimi Mandala, sawa?
Bwana.
Amesahau yeye alinunua jezi za Mamelodi Sundowns mpaka Kariakoo zikaisha hadi kopi walizivaa, na hatujamkataza mtu kuingia uwanjani, walituzomea uwanjani na mwisho wa siku wakafurahi. Na lile goli yule refa yule yule walimsifia kinoma noma kukataa ile goli. Wamesahau hayo yote. Leo hii wanamuona yule refa mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hawa ndugu zangu ninavyowaambia ni kitu kimoja. Unajua kwa sababu hii klabu imejaa shida na dhiki. Sio, umeelewa? Shida na dhiki ndio inayowafanya mwisho wa siku hata kukua wanakuwa hawakui. Unajua kama unakuwa unakula vizuri, sawa, unapata pesa, uwezi ukawa mfupi kama hivi. Sio, umeelewa? Kwa hizi ni shida na dhiki ndio zinawasumbua. Sasa ngoja nikwambie.
Baraka.
Ngoja nikwambie. Siku zote hata katika maisha watu wanaohamasisha vita, fujo fujo ni watu ambao maskini. Matajiri hawapendi mambo hizo kwa sababu wana mali. Huyu hana chochote cha kuibiwa hapa, kwa nini asipende fujo? Huyu hata shilingi 1000 mfukoni hana, kwa nini asipende fujo?
Baraka, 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 naomba nikuulize.
Hana chochote cha kupoteza. Lakini mimi siwezi nikataka fujo kwa sababu nina mali.
Naomba nikuulize. Baraka ngoja. Baraka ngoja tukuulize.
Kwanza Mandala, Mandala, Mandala usinisogelee sana.
Baraka ngoja tukuulize.
Mandala Mandala.
Baraka.
Ngoja ngoja ngoja.
Ngoja.
Mandala tulia,
Baraka.
Ngoja ngoja ngoja.
Mandala. Mandala.
Tunaingia maungoni.
Oya, Mandala, Mandala ushaingia mfukoni.
Tunaingia maungoni. Ngoja tuingie maungoni.
Mandala umeona? Umeona?
Mimi hapa nafanya ngoja.
Mandala kashapiga ndole Mandala.
Sasa tuingie maungoni. Tuingie sasa.
Mandala kashapiga ndole.
Naongea. Yeye mimi naonyesha picha yangu niko ofisini kwangu. Yeye aonyeshe picha kwa wapi kama sio winga. Twende. Tunaonyesha fact.
Tunaanza kwenye simu tu.
Fact no.
Tunaanza kwenye simu tu.
Hii Google.
Anaomiliki yeye na mimi.
Tunaanza hii hapa. Nipo wapi?
Tunaanza kwenye simu tu.
Hii niko wapi bro? Na saini nini?
Tunaanza kwenye simu. Ofisini kwako hapa una ofisi hiyo wewe?
Na saini nini?
Bwana na picha ya Mama Samia.
Hapa wapi hapa?
Wapi wewe Mandala?
Aonyeshe picha kwa wapi?
Mandala wapi?
Wapi hapa? Wewe una ofisi, wewe una ofisi.
Ngoja tukupe, tunataka tukuoneshe.
Mashabiki nisikilize.
Mbona unanitoa sasa?
Mashabiki wa Yanga wauza kahawa,
Mandala ananitoa.
Taratibu,
ngoja.
Mandala ananitoa.
taratibu.
Mashabiki wa Yanga wauza kahawa, mashabiki wa Yanga wauza miwa, mashabiki wa Yanga njaa njaa, na ndio maana wanapewa supu kila siku.
Simu hii hapa. Mandala. Jamani. Haya.
Mashabiki wa Yanga pa kulala hawana, wanalala Makumbusho stendi.
Sawa. Sawa.
Aonyeshe picha akiwa ofisini, aonyeshe, onyesha,
Haya sawa, nakupa wewe simu.
Anaonyesha baba.
aonyesha. Kama sio winga, huyu winga nguo, huyu winga nguo Makumbusho.
Jamani sikatai.
Aonyeshe.
Hiyo pia kazi. Hiyo pia kazi. Hiyo pia kazi.
Onyesha, wewe tuingie maungoni.
Hiyo pia kazi.
Wewe maungoni.
Namuonesha. Namuonesha.
Winga, onyesha picha kwa ofisini.
Namuonesha. Namuonesha picha mimi niko ofisini kwangu.
Iko hapo ofisini wapi?
Mimi niko wapi? Ofisini kwangu.
Sio Yanga, sio Yanga.
Mimi niko wapi? Ofisini kwangu.
Usionyeshe kwa Yanga wapi? Wapi?
Mimi nauza simu bwana.
Sio ofisi wewe winga.
Umeelewa? Mimi niko ofisini kwangu.
Wewe winga.
Mimi niko ofisini kwangu.
Wewe winga.
Huyu muongo.
Wewe winga. Hapa wapi?
Mandala, Mandala, mimi nataka niulize swali moja.
Anauza viwanja vya Tuliza.
Bwana Mandala, subirini kwanza. Tuweke huu mjadala vizuri.
Ndio.
Safi.
Mimi nataka umjibu Mandala kwa nini mlimtoa game na Prison? Achana na stori za kunuka. Kwa nini alitolewa game na Prison?
Jibu.
Alikuwa kama amelipa kiingilio.
Ngoja nikwambie kitu, sijui umeelewa.
Tupe fact.
Ngoja nikupe fact.
Ewa.
Ngoja nikupe fact. Kwanza Mandala, kama kuna cha kujifunza hapa inabidi ujifunze.
Kipi?
Mandala ni muongo muongo.
Yeah.
Hilo ulijue. Mimi siku hiyo nilikuwa naye. Hiyo scenario kaitengeneza hapa hapa kwa ajili ya kudouble standard.
Mimi sijapigwa mimi.
Sijui umeelewa? Huyu hajafanyiwa kitu kama hicho.
Nakuonyesha klipu, nakuonyesha ngoja.
Mimi nakwambia hajafanyiwa kitu kama hicho.
Huyu namuonyesha kwa evidence. Mimi naongea kwa evidence.
Muulize huyu hapa, tumeenda JKT kule kuangalia mechi ya Simba.
Klipu hizi hapa.
Sikutaka kupigwa mimi.
Wewe ulikuwepo.
Muulize.
Nimetolewa hapa na mabausa Yanga.
Bwana Saidi kumbe yupo hapa.
Uongo, shahidi mwangalie, shahidi kolo.
Bwana alitolewa kutolewa.
Shahidi kolo. Shahidi kolo. Shahidi kolo.
Umesikia?
Wakamtoa?
Wewe kesi yangu mimi paka Boimanda bodi ya ligi alipigia simu EFM.
Wewe nani?
Anaongea kwa nini shabiki atolewe uwanjani hapa? Mimi nimepigiwa simu na Ally Kamwe, usiende mbali hii kesi.
Alikama na namba yako bana, hebu acha mambo
Wewe unasema nini wewe?
Bwana, hapo hapo turudi kwenye tuhuma hizi anazosema Mandala.
yako bana. Turudie. Afu mbona unanisogelea sana Mandala? Hebu angalia bwana, nina vitu vya samani bwana.
Bwana, kwenye hizi tuhuma anazosema katukumbusha hadi Dr. Mo
Huyu nani? Wewe. Yaani hajawahi kukata na Ally Kamwe msemaji wake, lakini Ally Kamwe mshikaji wangu.
ngoja.
Ndugu yangu, simu yako ukiishika huku utachoka.
Bwana, subiri bwana Baraka.
Basi.
Kwenye stori za Mandala ametukumbusha tukio la Dr. Mo alipigwa makofi.
Taifa pale kwa Mkapa. Wote tuliona.
Tuliona.
Lakini klabu haikutoa statement yoyote, ndio kitu ambacho wanauliza Simba.
Una support nini?
Na mimi naomba nikuulize.
Usiulize, jibu.
Naomba nakuomba usije ukaogopa kwa sababu hapa kuna watu wa Simba, kwa
Jibu.
Mimi siogopi.
sababu nakuona tayari upo upande fulani.
Mimi siogopi.
Mwamisi, nakujibu baba, nakujibu. Kabla kati ya Dr. Mo na Kefa Chengule, nani kaanza kupigwa?
Mono kapigwa.
Acheni uongo, acheni unafiki.
Shule tulimfuata siku ile.
Bwana jibu nikijibu.
Acheni unafiki. Alianza kupigwa Kefa Chengule, baadaye ndo akaja akapigwa nani?
Nilianza nikwambie.
Mo. Kwa sababu gani? Watu waliona kwa nini amepigwa nani Kefa Chengule mpaka kaibiwa na vitu, na tulienda kumkomboa.
Alianza Mo.
Mo kapigwa juzi hapa hadi faini yake haijanini.
Alianza Mo.
Hapana, hapana.
Alianza Mo.
Faini ya Mo tumeenda juzi hapa. Juzi kaniita Mo. Si umeelewa?
Wapi?
Mo kaniita juzi, tumeenda kuangalia mechi na Stellenbosch. Lakini mechi ambayo tumeenda kumkomboa polisi, mshabiki wa Young Africans ambaye alikuwa amepigwa na shabiki wao.
Sasa nyinyi kupigwa mtapigwa.
Umeelewa? Kwa hiyo tulianza sisi.
Kupigwa mtapigwa.
Ndio maana sisi tukafanya tukamrudishia. Lakini kiuhalisia hatuhitaji hivyo vitu.
Wewe mkiba simu tunapiga.
Sawa, tumalize.
Mandala usishike simu.
Bwana Mandala, unapeleka ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba ambao wamefanya lile tukio?
Pisha. Sawa, kwanza yani ujumbe wa kwanza, mashabiki wa Simba tusiwe karibu na Waarabu kwa sababu Waarabu hatambui jinsia ya kiume. Kuna ndugu zetu tushakosa sasa hivi hawamo. Yaani kuna ndugu zetu sasa hivi hawamo. Huo ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili, wana Simba, kama mwizi kaiba simu kavaa jezi ya Yanga piga. Kama mwizi, lakini si mwizi, mwizi.
Kama mwizi.
Haya, unanitaka mimi nishauri?
La mwisho kabisa kwako.
Wezi hao.
Yanga imeshatoa msimamo wake kuelekea tukio. Wewe kama shabiki, kwa niaba ya mashabiki wa Yanga, msimamo wenu upi?
Mimi kwa niaba ya mashabiki wa Young Africans, watu ambao ni wasomi, sawa, watu ambao wanajielewa, watu ambao ni wanampira. Mimi nawaambiaje, kwenye mechi zetu njoeni, sawa, hatutowapiga, hatutoachania jezi, hatutowafanyia fujo zozote. Na sisi ndio kwanza tunawaambia, sisi hatuhitaji vita na nyinyi. Tajiri hahitaji vita na maskini. Tajiri akifanya vita na maskini anashusha utajiri wake na anajizalilisha. Kwa hiyo nyinyi ni maskini ambao mnahitaji vita ili muaibie matajiri. Hatupo tayari kutaka vita hiyo. Kwa hiyo tunawasihi muwe wapole, mujaribu kuwa wana mpira, murudi katika mpira. Mandala, mmepima IQ ya Mandala leo eh? Badala ya kushauri umma, watu wanamuangalia. Yeye ni mtu wa mfano. Badala ya kushauri vitu positive, anashauri vitu negative.
Sasa nishauri nini?
Unaona kiasi gani elimu zao na IQ zao ni ndogo. Kwa hiyo tunahitaji tuwape vitu vingi sana vya kujifunza. Mimi niseme asante, mimi nimeridhika.
Kama una elimu ungekuja na jezi hii. Kama una elimu, kama wewe ana elimu, kama kweli ana elimu, huyu si ana elimu.
Wananchi nawaambia, Nimemaliza.
Hata anajisifu ana elimu.
Nimemaliza bwana.
Mtu mwenye elimu ambaye unajua taifa linapambania, rais wa nchi mwenyewe anapambana Tanzania ibakishe kombe la Afrika. Alafu unajiita una elimu, unaenda kunywa ukwaju, unavaa jezi hii. Wewe una elimu wewe?
Sasa
Wewe yani wapi?
Watani, watani.
utani.
Wana decline of knowledge.
Mbona anapenda nguvu nguvu?
Sikiliza wewe.
Ulikuwa unataka
Mandala acha
Hawa
usapotiwe.
nguvu nguvu.
wana decline of knowledge.
Kwani Mandala ulikuwa unataka usapotiwe?
Mashabiki, nisikilize.
Baba, mechi ya Mamelodi mlivaa jezi nyinyi.
Mashabiki wa Yanga wote, mashabiki wa Yanga wote, decline of knowledge, hawana elimu.
Umenisikia? Sasa haya, ngoja naomba nikwambie kitu. Huyu anataka walikuwa wanataka sasa mimi nimsupport yeye, kusema la kweli.
Bwana, kumbe alikuwa anataka support yenu hawa.
Yaani wewe mwenyewe unashindwa kujiweza. Tatizo ni malezi mabovu ambao wanafanyiwa katika ligi. Wamezoea mbeleko, penati, magoli ya ajabu ajabu, dakika za ajabu ajabu. Wamefika katika michuano mikubwa, anakutana na refa wa kafu mwenye beji ya FIFA ambaye kanyooka, mwisho wa siku ndo analalamika.
Iko wapi? Ipi?
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Iko wapi? Unacheza ucheze?
Waambie.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Baraka unacheza ucheze?
Mimi sitocheza.
Ucheze, usicheze hivyo hivyo.
Sitocheza. Mimi nakutaka CRDB.
Wewe usicheze.
CRDB njoo.
Yaani usipocheza umempa ubingwa Simba kirahisi.
Mimi sina shida, makombe ninayo mengi na makombe 30, wewe una makombe 23.
Ipi? Kiko wapi? Pointi 15 tunakata.
Kwa hiyo ukilichukua hili sio shida. Sio shida. Mimi na makombe 30 ya ligi. Yeye ana makombe mangapi? Kwa hiyo huyu kiukweli kabisa.
Wewe kombe gani? Kombe gani?
Usinibugzi.
Kombe gani?
Lakini
Kombe gani umechukua?
Usinibugzi jamani. Mbona ananibugzi?
si unasema akatoka ubavuni kwako.
Katoka ubaguzini kwangu na huyu ni mdogo wangu. Si umeelewa?
Nani?
Huyu ni mdogo. Nataka nimwambie kitu kimoja.
Wewe mimi sio baba kwako.
Nataka nimwambie kitu kimoja. Sawa? Huyu anasema wao wana elimu. Naomba hii interview ibadilike kuanzia sasa. Atuongee Kiswahili hapa.
Do you want to speak English right now?
Okay. Yeah, okay. Yeah, sure.
Okay, speaking now.
Okay. Start.
Okay, right now.
Can I start?
Starting, hey, yeah, starting.
You start or I start?
I want to speak in English right now.
Okay, let me start. Let me start.
Don't mix another language.
From now on, listen, from now, we speak English in this interview.
Amchezi.
Sema tucheze.
Yeah, we don't play.
Yeah.
We won't play.
Say about you.
In anyhow, we won't play. And this Mandala is an understanding person, you know?
About what? About what? Understanding.
So I want to teach him to speak English, you know?
Kiingereza cha mwalimu hiki. Simba iko. I listen to me.
Listen, listen. He said to leave.
About what? About what?
He has no point. He has no point to compete with me.
Hey, hey, about what?
He has no point to, he has no fact point to compete with me, you know? So I want to learn him. You have to learn. You have to learn from me.
Wewe.
Speak English, please. Speak English. Speak English.
Kiingereza cha Simba.
Don't laugh. Speak English. Have you seen? Have you seen the world? Have you seen Tanzanians? Mandala, he can speak English. He don't know to speak English. So I have to learn them. I have to teach them how to speak English. You know, there are some interview you should be.
Sasa kuna wale mashabiki wa Yanga wale wako Mbwinde waambie Mandala kakukimbia.
Mandala kanikimbia, Mandala kashindwa Kiingereza. Sasa nani msomi amejulikana kati ya Yanga na Simba, wakina nani wasomi? Okay. Listen, my friend. Mandala left.
Yeah.
He leaves me. He leaves. Mandala leaves and he start to escape away from me. He escaped. Mandala escaping me. Yeah.